Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo, na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi na la kutosahau ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na ulimwengu na familia kubwa kabisa ya Hatua TV popote pale ulipo, bila kushare link wala nini, utakuwa tayari ushakuwa mwanafamilia. Na moja kati ya kitu ambacho leo nakukaribisha ufahamu, kama ulikuwa ukifahamu, ni juu ya kutrend na kuwa midomoni mwa watu sana kwa baadhi ya watu, kwa kipindi hiki ambao kiuhalisia ni Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa sana katika siku za hivi karibuni. Watu wengi wamemzungumzia kulingana na vitu vingi alivyovifanya, mbali na kuzungumziwa sana katika kazi yake hususan EP aliyoiachia hivi karibuni ya First of All, lakini pia amekuja ku make headline sana baada ya kuonekana ni mkosoaji mkubwa wa baadhi ya vitu vya kiserikali hususan katika sekta ya sanaa ama wizara ya sanaa, lakini pia akiwa mkosoaji kwa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kumvaa moja kati ya wasanii nguli wa kongwe kabisa Farid Kubanda almaarufu kama Fid Q, ambaye huyu tunafahamu ndiye katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz ni kwamba ni aibu sana kwa mtu kama Fid Q ambaye kiuhalisia wengi wanamfahamu na wanamuheshimu kwa misingi aliyokuwa ameiweka, kuonekana kupiga makofi mbele ama kupiga makofi kwa taarifa ya kumpitisha Steve Nyerere. So hapa ni kama inamshushia heshima na hadhi yake kwa ujumla. Sasa Fid Q ameona isiwe jau bwana, si unajua wana hip hop all the time ni reality. Sasa akaamua kulijibia hilo huku pia akimvaa Diamond Platnumz kwamba yeye heshima yake haiwezi kushuka kwa namna yote. Msikilize Fid Q hapa, then usisahau kusubscribe kama nilivyokujulisha hapo awali. Huyu ni Farid Kubanda akizungumzia sakata hilo.
Yao huwaga hawaji kwenye wengi, kama kawaida yao huwaga hawaji kwenye vikao vya maamuzi au maoni, hata vya uchaguzi pia. Kwa maamuzi yanayotoka wanapinga, anayechaguliwa wanampinga, wanasema hafai, paswa kufaa mtu mwingine. Sasa vitu kama hivyo haviwezi kufanya kazi kama mtu hujitokezi. Umenielewa vizuri. Lakini kitu kingine, mfano kama Diamond alisema anaamini mimi ni mtu smart, kwa nini nimepiga makofi kuunga mkono swala la Steve? Nimejishushia sana. Nimejishusha, nimeweka heshima muda mrefu, imeshuka. Heshima yangu haiwezi kushuka kwa maamuzi. Heshima yangu inaweza kashuka kwa maamuzi ambayo sio ya msingi baada ya utendaji wake kufanyika. Sijui umeelewa vizuri. Mimi naweza nikamchagua mtu ambaye hafai. Hiyo haipelekei heshima yangu kushuka. Mimi nikimchagua mtu ambaye hafai na kaenda kufanya kazi na kaonekana hajafaa kweli, heshima yangu itashuka. Kwa hiyo kama unaamini mimi ni mtu smart, badala ya kwenda kunijaji kwamba mimi nimeteleza, ulipaswa kujiuliza kwa nini huyu ni mtu smart afu kaenda kuchukua maamuzi ya kijinga. Hebu tuone. Hayo ndio maamuzi sahihi, na sio kusema kwamba yatanishushia heshima yangu. Heshima yangu haiwezi kushuka kirahisi namna hiyo, especially kama unaijua kabisa kama nimeitengeneza kwa muda mrefu. Heshima ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu huwa haishuki, lakini heshima ambayo imetengenezwa kwa muda mfupi huwa inaondoka kama ambavyo imekuja.
Yes, hiyo ni kauli ya Farid Kubanda kwamba heshima iliyotengenezwa kwa muda mrefu huwa haishuki, lakini heshima iliyotengenezwa kwa muda mfupi inashuka na kuondoka kama ilivyokuja. Ni maneno ya msanii wa hip hop na katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, yani SMT, The Real Fid Q maarufu kama Farid Kubanda Fid Q mwenyewe, ambaye alizungumzia kauli ya Diamond Platnumz kumkejeli kipindi ambacho alipitisha ama alikubaliana na maamuzi kwamba Steve Nyerere anaruhusiwa kupita. Na hili sakata limekuwa gumu sana na limekuwa kubwa sana. Asilimia kubwa ya wasanii wengi wa hip hop hawajakubaliana na hiyo, na mmoja kati ya watu ambao wameenda front zaidi na kusikika wakipaza sauti zao ni Mwana FA, Kalapina Wakazi, moja kati ya sauti ambayo aliiweka Wakazi, na saizi bado kwenye ukurasa wa Instagram wanazungumzia kwamba hawamtaki Steve, ni hii hapa ambako alisema hakidhi vigezo vya nafasi alizopewa, Spokesman and chief strategist. Ameteuliwa kinyume na katiba ya shirikisho, yani kwamba hakidhi kuwa msemaji, lakini pia mwanamipango mkuu. Pia amesema ameteuliwa kinyume na katiba ya shirikisho, lakini pia anasema sio mwanachama halali wa vyama vya muziki, amewekwa kwa forgery. Na anasema hana weledi, ujuzi, uzoefu na exposure ya kutosha kuwa msemaji wa sanaa ya muziki. Viongozi wa shirikisho wanavyomkumbatia wanafanya nasi tupoteze imani na wao, hivyo na wao hatuwataki pia. Tumewapa masaa 48 ya kumtengua huku wakijitathmini na wao pia. Naomba wasanii tujiunge kwenye vyama vyetu husika, hasa wasanii wenye ushawishi na uchungu na hatima ya muziki wetu, kisha tu support movement ya kubadili uongozi na kushiriki kwenye kuleta viongozi wapya watakaotupigania na kutupambania kwa maslahi ya ujumla, maslahi ya ujumla wetu na sio wanaoweka maslahi binafsi mbele. The Reader. So hii imekuwa ni moja kati ya comment ya wakazi ambayo aliambatanisha na video aliyokuwa ameyazungumza jana.
Ndio inayopewaga maamuzi. Sisi Steve Nyerere hatumtaki. Hatumtaki Steve Nyerere, inabidi hiyo uamuzi ufanyike hapa leo. Na nyinyi mlipaswa mtoe tamko la kusema kwamba mmekosea, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi, mmekosa nyinyi. Lakini sasa hamtaki kufanya hivyo, mnatusababisha sasa tufanye nini? Tuweze kusema na nyinyi hatuwataki pia. Unaona? Sasa sisi tuna maamuzi mawili. Tuna maamuzi ya kusema kwamba hatuwataki nyie, tukaifuata BASATA na wizara na mawaziri na makatibu mkuu wa wizara tunawaamudu, tukawafuata tukawaelezea mchakato. Lakini mbali na hapo, tuna haki ya kimsingi kabisa kusema hatutaki kuwa chini ya shirikisho. Bakini na tivu wake wenu nyie na shirikisho lenu nyie. Sisi tunajitoa kwenye shirikisho la muziki kwa sababu hatuwezi kuwakilishwa na watu ambao hawana weledi. Tupo katika muda ambao ni very critical na mambo very critical, mambo ya tuzo, mambo ya nini ya msingi kufanya mirabaa, kima cha chini cha kufanya show. Hayo ni mambo critical ambayo tunataka tuwapiganie watu waweze kunufaika na sanaa wanazozifanya. Mnatokea wachekeshaji kuweza kuwa wasemaji. Hivi akija katibu mkuu wa shirikisho au msemaji wa shirikisho la Canada, anaongea nini na Steve wake kuhusiana na masuala ya msingi ya sanaa? Steve wake anaweza akaongelea kuhusu blanket licensing, anaweza akaongea kuhusu swala zima la mirabaa, la royalties, anaweza kuongelea intellectual property. Hawezi. Na ni swala la msingi kabisa. Tusitaniane, tuko katika sehemu ngumu sana. Kuna watu wameumia na huu muziki. Sasa sauti ya wengi.
Uchungu wa wakazi huyu ambaye tunafahamu kabisa ni mwanasiasa, ni mwanaharakati, lakini pia ni moja kati ya wasanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania. Yeye msimamo wake mkubwa anaungana na Mwana FA ambaye wanaweka wazi kabisa kwamba hawako tayari kuongozwa na Steve na hawana tofauti yoyote binafsi na Steve, tofauti na wengi wanavyozungumza kwamba huenda kukawa na personal issues na stuff kama hizo. Sasa aliweka wazi kwamba hakuna personal issue yoyote na wala hawana tofauti yoyote. Sasa mwenyekiti ama tuseme rais wa shirikisho ambaye yeye alizungumza maneno hayo alisema haya yafuatayo, naye alikuwa na kuyajibia Bwana Ado November.
Kiongozi wetu wa nchi.
Bodi ndio
Na tunataka daraja la mtu ambaye atatuunganisha shirikisho na serikali, kazi ambayo Steve anaiweza. Hao watu wanaopiga kelele ni wanaharakati, na mkipitia peji zao hizi ni watu ambao wanatukana serikali, wanamsema vibaya kiongozi wetu wa nchi. Hatutaki mtu wa aina hiyo kwenye shirikisho. Shirikisho sio kikundi cha uasi, ni kikundi cha kuhusiana sisi na serikali yetu na chama chetu. Sawa? Wao wakija kuongoza nchi baadaye wataongoza nchi, tutawasupport. Sasa tunaenda na Mama Samia, tunaenda na chama chake Mama Samia. Ndio msimamo wa shirikisho la muziki.
Na hapo ndio rais, hapo ndio imekuja kuonekanika kuna siasa yani.
Hatupo kupingana na serikali. Huwezi kukwepa siasa ndugu yangu. Siasa hata kanisani siasa. Biblia inasema kwamba waheshimu viongozi wametoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu kateue viongozi, kapige kura.
Rais, wakati mnasema mna bodi na.
Hatutaki mtu wa
Hii ni moja ya kauli ambayo imekuja kuleta hasira ya watu wengi sana baada ya rais wa shirikisho kuto onekana kujishusha Wala kukubaliana na matakwa ya watu wengi sana, huku akihusisha masuala ya siasa lakini pia na muziki, jambo ambalo wengi hawako tayari kulifuata kabisa, kwamba wanafuata msimamo wa chama kilichoko madarakani kwa sasa, ishu ambayo imeonekana kabisa totally si sahihi na haifai kuigwa hata kidogo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.